Ujiondoe kwa mateso ambayo unajiwekea peke yako, na ujifunze kukaa peke yako. Pana jifunze kukaa na watu, hata kama uko nao ujifunze, wanakuacha. Kuna wakati wamepangiwa kukuacha. Sasa ukiwachwa unalia, uko na Yesu. Bwana asifiwe. Nyinyi nyote mko hapa, unajua mnapata confidence ya kutembea kwa sababu ati mmefunika miili yenu na nguo hizi. Hizi nguo zikitoka mtajificha kwa vichaka hii zote, hamtakuwa na. Kwa hivyo mnajificha kwa nguo. Hai, nguo inakupa ujasiri mwingine wa kukuja kucheka hapa na kupiga ngoma. Kile kama huna nguo utaona kweli hujui. Bwana asifiwe. Tunajificha kwa mambo mengi. Wengine wanajificha kwa ukali, wengine wanajificha kwa pombe, wengine wanajificha kwa mambo mbalimbali, pia tumejificha kwa nguo. Niulize nyinyi Waisraeli, mnafukuzanga watu wakija kwa kanisa kwa sababu wako na visutuka. Juzi vijana waliniuliza, sasa sisi ambao tunasoma tuko na visutuka tufanye gharama. Kama unaona wamama anakusumbua, chukua ile kitambaa ingine, funika tu nywele yako, alafu weke ya Israeli juu. Wakasema Bishop amekubali watu ati wasutuke. Wakasema kama Bwana ameambia bibi yake, we nimekupa pesa uende saloon. Wewe ni nani kupinga Bwana wenyewe? Ati unataka kumfukuza kwa Israeli kwa sababu bwana yake alimwambia. Sasa unapindana Bwana ya mtu. Bwana amekuambia enda saloon, amekupeleka saloon, amelipa 2,000. Wewe Israeli unasema toa hii nini nywele kwa kichwa. Wewe ni bwana yake? Na nywele inakusumbulia nini? Si uhubiri. Bwana asifiwe. Ni kitu nywele inakusumbulia nini? Bila huyu jamaa amekuja bila kofia, inanisumbua na nini? Kwani hawezi kusikia maneno, lazima wewe na kofia kwa kichwa? Nyinyi saa nyingine mnaingia kwa vitu kwa sababu hamjui kitu mnafanya kwa uongozi. Mko tu hapo kama picha, lakini mngekuwa wasomi na muelewe maneno ya Roho, unafundisha mtu bila anamjua Yesu, bila atatembea na Yesu. Nguo mwenyewe atajishonea tu, atasema si mimi nataka mshonee kanzu mwenyewe, hata msipomwambia. Si lazima ulazimishe mtu ashone kanzu aweke Israeli. Wacha aje kanisani, mfundishe yeye kwanza. Siku itafika, siku itafika atasema mimi nataka kuwa kama wewe. Na siku itafika ataona kwa ndoto, kwa usingizi. Kwa nini? Mungu akimdai, mbona hukai kama wengine? Bwana asifiwe. Wewe chapa Injili, fundisha yeye maneno ya Mungu ya Kristo, mengine yote yatapata nafasi yake. Bwana asifiwe. Sasa Bwana, najua nimewagombanisha kabla sijapata chakula. Muangalie nani anasimamia yuko chakula. Ameweza kunimaliza kabla sijatoka hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa Mungu anapenda moyo unayopenda, na kama roho inapenda, Mungu anataka ujue kwamba kila kitu kinafanyika ni temporary. Usijali, njooni tu hapa, ingieni hapa ndani. Anasema ya kwamba jambo lolote linafanyika kwako si permanent, ni jambo ambalo halitakaa milele, ni jambo linaenda kuisha. Amen. Amen. Kwa hivyo ukiwa na shida, ujue shida yako si ya milele, inaenda kuisha. Na labda siku ya leo kwa maombi ya kupitia huyu mama, mambo yako Mungu atasikia maombi yako. Na baraka ya leo si ya mama peke yake, ni ya kila mmoja ambaye yuko hapa. Usitoke hapa bila kubarikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
So ukijua kila jambo lina wakati wake, mwanzo na mwisho, huwezi kutetemeka. Kuna siku unaweza kuamka na furaha na kuna siku ambayo unaweza kuamka umekasirika, na bila mtu hata kuguza, hata bila mtu kufanyia chochote, unaona tu siku hii si nzuri, unaamka bila kufurahi, unaamka na furaha tele. Bwana asifiwe.
Siku ni tofauti.